Kwa usiku huu wa leo tarehe 31 mwezi wa 12 2024 mnamo saa 5:15. Tusikilize neno la Mungu kwa uchache. Tukishasikiliza neno la Mungu tuwe tayari kukaribisha mwaka 2025. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutasoma maandiko kupitia kitabu cha Kutoka ile sura ya 14. Tutasoma Kutoka sura ile ya 14. Habari ya leo. Asante. Nashukuru. 14 tusome mstari na 2. Naomba Catherine, naomba tusome mstari wa 22. Lakini ukitaka kupata picha ambayo ni halisia,
Somo letu linapatikana
Kutoka 14,
Kutoka 14
soma 22.
Mstari wa 22, na unasema, wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao, mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri wakafuatia wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto.
Kaenda wakamlalamikia Musa, na ndipo Musa akaenda mbele za Bwana akasema, Mungu, hawa watu ambao uliniambia kwamba niwatoe Misri wananiletea shida, nifanyaje? Maana wamekasirika, wamefikia muda wanataka kunipiga na mawe. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanyamaze kimya, mimi nitawapigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia Musa, anamwambia waambie wana wa Israeli wanyamaze kimya, mimi nitawapigania. Hao wa Misri mnawaona sasa, jeshi la Wamisri pamoja na magari ya vita, pamoja na jeshi kubwa, pamoja na wingi wa maskari wanaokuja, wanaotufuatilia kwa ajili ya kutukamata na kutuua, hamtawaona tena. Ndipo mtumishi wa Mungu Musa akawaambia wana wa Israeli kwamba Mungu ameniambia kwamba acheni kunung'unika, acheni kuwaza, acheni kunung'unika, acheni kuwaza juu ya Wamisri, maana Mungu amewatia mikononi. Hawa mnaowaona wale wanaokuja, hamtakuja kuwaona tena, maana bahari inaenda kuangamiza. Kwa hiyo ujumbe wa neno la Mungu kwa usiku huu wa leo unatukumbusha kwamba mwaka 2024 tangia tulipokuwa tumeanza, tulianza mwezi wa kwanza, tumeenda nao mwezi wa kwanza, Bwana ametupigania, ametusaidia. Tumeingia mwezi wa pili, tumeingia mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano. Haijalishi changamoto tulizozipitia, haijalishi changamoto ambazo tumekutana nazo, na wakati mwingine tulikata tamaa kwa ajili ya kuendelea na safari ya wokovu. Wakati mwingine tulifika hatua ya kukata tamaa ya kuendelea na maisha ya kawaida. Tulikata tamaa kwa sababu ya ugumu wa maisha tuliokutana nao. Wengine walikutana na magonjwa, wengine walikutana na misiba ya karibu, wengine walikutana na ajali na vitu vingine. Lakini sisi Mungu ametupigania. Mungu ametupigania. Mwezi wa sita tumeendelea na mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa. Haijalishi tulitembea vibaya mbele za Bwana. Inawezekana nasi tulinung'unika kwenye maisha, tulinung'unika Katika mapito tuliyopita, lakini Mungu bado alikuwa upande wetu, lakini bado Mungu alikuwa tumaini kwetu, alikuwa ni msaada, alikuwa ni kimbilio kwetu. Tukaendelea kuishi salama. Inawezekana kwa mwaka 2024 hujaumwa na kulazwa hospitalini, hujapitia shida ambazo zimekupa akili yako ikachanganyikiwa, ukawa na ugumu kwamba nitafikaje mwezi ujao, nitatokaje mwezi huu kwa jinsi maisha yanavyokwenda, magonjwa, misiba na vitu vingine ambavyo vilikuwa vya karibu kuweza kuharibu akili na maisha yako. Lakini bado sio muda mrefu tutauaga kwamba mwaka 2024 bye bye, pamoja na kwamba tulipitia kwenye shida mwaka 2024, umetutesa, umetusumbua, tulipita kwenye magonjwa, ndugu zetu wengine wamelala na kadhalika, lakini mwaka 2024 kwa heri sisi sasa mwaka 2025 ndo tunatembea naye. Mungu atusaidie tunapomaliza mwaka 2024 kuingia mwaka 2025, uwe ni mwaka wenye baraka, uwe mwaka wenye neema, uwe mwaka wenye mafanikio katika maisha, katika kanisa, katika biashara, katika mipango mingi, hata katika nchi pia. Mungu akatusaidie tukatembee katika neema na baraka za baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mwaka 2024 wengi wao rafiki zetu wamekata tamaa, wamemwacha Mungu, wameenda kwenye miungu mingine, kwamba hiyo miungu mingine itawasaidia. Mwaka 2024 wako rafiki zetu na ndugu zetu wa karibu wamelala. Mwaka 2024 kuanzia tumeanza tunamaliza kuingia mwaka 2025, lakini bado ndugu zetu wengine wamelala hospitalini, ni wagonjwa. Tamani yao na hamu yao kubwa ni kwamba Mungu aachilie neema kwao wapate kupata sana. Wanatamani sana kwamba Mungu, mimi ungenisaidia kuniponya nikawa mzima, nitakuabudu. Mungu, ikiwa leo hii utasababisha mimi nitoke hospitalini, kwa sababu ni mwaka wa pili niko hospitalini naugua, afya yangu imezorota, afya yangu ni shida, afya yangu ni Mungu. Tunapoingia mwaka 2025, yale mengine ambayo tulikosea, tukaenda vibaya, hatukutenda haki mbele za Mungu, tulienda hovyo, lakini Mungu bado ametupa neema nyingine ya kwamba tuendelee kuishi. Inawezekana kuna wakati ambao tutabadilika. Neno la Mungu kwamba limesema kwamba iweni watakatifu kama nilivyo mtakatifu mimi Mungu. Na mahali pengine neno la Mungu linatusisitiza kwamba Mungu hafurahii kufa kwa mtu mwovu, bali agairi njia zake mbaya na amrudie Bwana. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu atusaidie tunapoumaliza mwaka 2024 huu ambao umetuchapa fimbo, umetutesa, umeharibu maisha yetu, umeharibu maisha ya watu wengine wa karibu, umewaondoa watu wengi wa karibu mwaka 2024.